Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen. Mara tena Jehova, tunaliinua jina lako. Tunasema wewe mtakatifu wa watakatifu. Tunasema hatuna mwingine ila kama wewe Jehova asubuhi ya leo. We want to thank you this morning, our heavenly Father, kwa kutupatia uhai wa siku ya leo, kwa kutukubalisha kuingia katika ibada ya siku ya leo. Bwana, tunasema pokea sifa zetu Mfalme. Tunasema Bwana uinuke juu sana asubuhi ya leo. Ndiposa Bwana tunafungua mioyo yetu mbele zako, tukisema Bwana utusamehe dhambi zetu Jehova. This morning we want to pray that you may remit all the sins that we have done against your will, O God. Ya kwamba Bwana tukubalike mbele zako siku ya leo. Tunapokutolea ibada Bwana, dhabihu zetu zikubalike katika jina la Yesu Kristo Jehova. Asante ni kwa ibada zingine tulizozifanya. Asante Bwana ni kwa sababu huwa tunakuona na tunaona nguvu zako. Asante Bwana ni kwa sababu huwa tunasikia neno lako likitunenea. Na asubuhi ya leo Bwana tumekuja mbele zako ni kwa sababu ya wale watakaoshiriki siku ya leo. Jehova, tunaomba ya kwamba neno lako litawanenea. Tunaomba ya kwamba utawasamehe dhambi zao. My prayer today, Jehovah, dear King of Glory, ya kwamba Bwana tutakubalika mbele zako. Watakaoingia na mahitaji Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako. Jehova, utawatendea na utawatimizia Jehova. Kila mmoja ataingia na lengo la kukupata Mfalme. Naomba ya kwamba utawaonekania, ni kwa sababu ni jina lako tunatukuza. Jehova, ninataka kuwatakazisha mbele zako na ili waweze kukubalika Jehova, sisi wote tukubalike, na ili ambao tunashiriki katika ibada ya leo tutafanya ibada iliyo kamilifu mbele zako, na jina lako liweze kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Mara tena Baba, ninaomba ya kwamba kama kuna mtu ataingia kwa lile mlango ambaye ametumwa kuja kusambaratisha ibada ya leo, Jehova, tunakuja kinyume Jehova na kila lengo baya ambalo limelengwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunapanda madhabahu yako siku ya leo katika jina la Yesu. We want to praise your name and we want to exalt you. For your name, Jehovah, is worthy God tonight. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Thank you, Jesus.
Mungu wetu, mara tena twaja mbele zako asubuhi ya leo, twakuinua na twakuheshimu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Twaleta wachungaji wetu wote mikononi mwako Jehova, wanapotuhudumia siku ya leo Mfalme, tunawaleta mbele zako katika jina la Yesu Kristo, tukiwanenea baraka katika jina la Yesu. Tuomba ya kwamba Jehova Jire asubuhi ya leo ukawanenea na njia ya kipekee Mfalme, ili wanapotoa dhabihu madhabahuni haya Bwana, wakakubalike mbele zako katika jina la Yesu. Tuomba ya kwamba ukawaoshe mara tena Bwana, ukawazingira na damu yako Mfalme, ukawainue mara tena, maana unaweza na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wanapotoa dhabihu siku ya leo Bwana, kwamba ya kwamba ikakubalike mbele zako wanapofanya maombi mahali hapa Bwana, kwamba ya kwamba Jehova Jire ukakubali kuwasikia katika jina la Yesu. Tunawaheshimu na ya kwamba mfalme wa ajabu, ya kwamba utaenenda mbele zao Bwana, uwaongoze na uwashike na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Bishop, Reverend na Pastor Bwana, ukawakumbuke na ukawatende mema. Ni asante kwa ajili ya wazee wa kanisa Bwana, twaombea neema na nguvu zako Mfalme, pia kwa ajili ya wamama wa kanisa, hata watoto na wanalika Mfalme, kwamba ya kwamba ukawakumbuke. Tubariki kwa umoja Mfalme, hata tunapoanza ibada ya leo, kwamba ya kwamba ukatusikie Bwana, maombi yetu yafike kwako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kubali tu kufungua kinywa chako asubuhi ya leo, uachilie moyo wako mbele za Bwana, ili dhabihu ambayo tutakayoifanya asubuhi ya leo ikubalike mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana ni asante, ni yeye ametufikisha mahali hapa asubuhi ya leo. Mwambie Bwana ya kwamba anaweza, mwambie Bwana ya kwamba kando na yeye hakuna mwingine, ameinuliwa juu ya maso yote Mwambie Bwana ya kwamba hakuna kama yeye. Fungua kinywa chako, mwambie ni asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Yeye ametuwezesha asubuhi ya leo. Nguvu zake zimetusimamisha katika jina la Yesu. Mataifa yote yanamfahamu Bwana. Mataifa yote yanamuelewa Bwana. Mataifa yote yanakubaliana na Bwana katika jina la Yesu. Mataifa yote yakimuelewa.
Kwa ibada ya leo ya kwamba umetawala Bwana katika jina la Yesu. We worship you. We give you the glory. In the mighty name of Jesus.
Inuliwa juu sana. Wewe ambaye unatunyunyizia maji wakati wa ukame, hutakubalisha ya kwamba tunyauke Bwana. Hautakubalisha biashara zetu zinyauke Bwana. Hautakubalisha hata ndoa zetu zikauke Bwana. Mnyunyizi wetu tunakuinua asubuhi ya leo, unatunyunyizia maji ya uzima Bwana. Sisi ni kama miti ambayo imepandwa kando ya mto, hatutawahi kauka katika jina la Yesu. Biashara zetu hazitakauka, kanisa la Emmanuel halitakauka, wachungaji wa hapa hawatakauka, maisha yao hayatakauka, wamama na wazee hawatakauka, hata watoto wetu hawatakauka katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa kisima ambazo umechimba hapa Bwana. Tunataka kukuinua kwa ajili ya haya madhabahu Mfalme, tunapokutukuza tukiwa mahali hapa Bwana, tuna ushuhuda zaidi ya moja, tuna mashuhuda zaidi ya moja Bwana, tuna historia ya vile ambavyo umefanya, na sio mara ya kwanza kututoa katika shida, sio mara ya kwanza Bwana kututoa katika hali ngumu. Ikiwa tunakuambararia Ngai, kwa sababu tumekuona katika maisha yetu, ndiposa tunakutukuza Bwana, maana umetutendea mengi na ya ajabu katika jina la Yesu. We are here to praise you, Lord. We are here to worship you, Lord. Katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Mfalme, hatutachoka kukuita kwa ajili ya Kenya. Tunazidi tu kukuita Bwana, maana ni wewe tu unaweza. Kona zote za nchi ya Kenya Bwana, tunatangaza nguvu zako na damu yako Mfalme, ya kwamba uzidi kutuzingira Bwana, uzidi kutubariki Bwana, vile ambavyo umetunyunyizia maji Bwana, hata mvua tunakuomba Mfalme, ya kwamba vitu ambavyo vimepandwa Bwana visikauke kwa ajili ya jua, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nataka tufungue kinywa chako asubuhi ya leo. Nena tu jambo kwa ajili ya maisha ya Bishop, Reverend na Pastor. Wakumbuke tu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Waombe tu neema ya kufanya kazi ya Bwana, waombe tu nguvu za kufanya kazi ya Bwana wanapoondoka na wanaporudi kwa biashara zao, Bwana akazilinde katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ya kwamba awalinde wanapotoka na wanaporudi. Mwambie Bwana ya kwamba akawaongoze hatua zao, Bwana akaziongoze katika jina la Yesu. Wanapomfanyia Mungu kazi, Mungu wetu akawakumbuke katika jina la Yesu. Oh, thank you, Jesus. Asante hata kwa ajili ya wazee Bwana, tunawaombea neema na baraka zako Bwana, ya kwamba utawakumbuka na utawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, as they serve you, Lord, tunaomba baraka na neema yako katika jina la Yesu. Waongoze na uwalinde Bwana, in the mighty name of Jesus. Asante pia kwa wamama Bwana, ukawakumbuka na ukawatende mema. Wabarikie kazi ya mikono yao, kumbuka hata watoto wetu Bwana, ukawabariki, ukawatende mema katika jina la Yesu.
Kwa ajili ya watu wako Baba,
Wewe ambaye unatuliza bahari Bwana, ni wewe tunaabudu asubuhi ya leo. Wewe ambaye Bwana unakusanya watu wako ili wakuabudu na wakutukuze, ni wewe tunaheshimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwambie Bwana, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe unatuliza bahari.
Uinue mikono yako tuweze kumwambia Mungu ni asante. Mahali tumefika, mwambie Mungu ni asante. Kwa wiki ambayo imeisha, kuna